Jina langu naitwa Java na leo nipo hapa kwa ajili ya kujibu maswali yenu yote. Najua maswali yameandaliwa ya moto, lakini nitahakikisha najibu yote vizuri. Kwa hiyo hakikisha unabaki hapa, hakikisha una follow, una subscribe, pia una like pamoja na comment. Endelea kubaki hapo. Okay, swali zuri limeulizwa kwamba kwa nini tumechagua kudili na mapenzi. Tumechagua kudili na mapenzi kwa sababu moja. Tunapenda kudumisha upendo, tunapenda tuishi kwa upendo na kuonyesha kujali. Unajua watu wanavyopelekeana zawadi kama ile ambayo ni ya special, tumetengeneza kwa ajili ya watu kupelekeana na kuonyeshana upendo, inakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa ajili ya kudumisha upendo, ndio maana tumeamua kudili na mapenzi, na tunatamani kuona watu wanapendana, tunatamani kuona furaha kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo ndio maana tumechagua kudili na mapenzi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa, kudumisha upendo. Kwa hiyo changamoto, kila biashara ina changamoto zake, lakini changamoto ambayo ningependa uifahamu, kuna changamoto moja nilikutana nayo. Nilikutana na mtu online akawa ameorder bidhaa zake, akasema nimpelekee, aka delivery tumpelekee mpenzi wake, alikuwa anataka kumsurprise. Kwa hiyo mpenzi wake tulivyompelekea zile bidhaa alikataa, kwa sababu alikuwa anataka amfahamu ni nani ambao amemletea, na jamaa akawa ametuambia kwamba tusimtaje, hata iweje tusimtaje. Kwa hiyo hapo kulikuwa kuna mvutano katikati, huyu anataka tumtaje, huyu anasema tusimtaje, na huyu mpaka ikafikia tu anasema kwamba mimi nitapeleka polisi kwa sababu kuna watu huwa wana nini, kuna watu waga wanawaletea watu sumu, wanampa, sijui kuna rafiki yangu alikufa juzi kati, sijui nini. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni changamoto moja wapo tulipata, lakini tuliweza kuisolve. Mwisho wa siku ikakaa sawa, ikabidi tu tuvunje miko tukamtaja ambaye alikuwa anataka ampelekee zawadi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto, lakini changamoto nyingine pia unakutana labda na changamoto za matapeli, mtu anakutafuta na kwambia nataka kufanya delivery, alafu mwisho wa siku anakuwa na janja janja kona nyingi. Yeah, kwa hiyo kuna vitu kama hivyo pia. Kwa hiyo kama bado hujavifahamu kwenye biashara, kama mwenyewe unafanya biashara, ni changamoto ambazo utakuwa unazifahamu. Kwa hiyo changamoto za kawaida. Kulingana na uzito na heshima ya swali ambalo mmeniuliza, maswali mnayatoa wapi jamani? Una mpenzi? Siku hizi kila mtu anambia nipo single, nipo single. Una mpenzi? Ndio natakiwa ifahamike. Kulingana na uzito wa swali, imebidi kwanza punguze uzito. Kama ni mpenzi, kwanza niambieni kitu kimoja. Swali nalijibu, ila kama ni mpenzi, mpenzi yupo, ambaye yupo na ataendelea kuwepo. Na njia ambayo nimempata, nilimpata kirahisi sana, sikutumia hata nguvu nyingi. Siku hiyo nimemwagiza tu bodaboda chap, ambia naomba upeleke huo mzigo sehemu, afu mimi nikatuma tu ujumbe mfupi, kuna kazawadi naomba upokee hapo. Kwenda kucheki biscuit cake imeandikwa I love you my love. Kando imeishia hapo tayari, mahusiano ndo yameanzia hapo, hamna maelezo mengi sana. Kwa hata wewe mwenyewe kama ni kijana mjanja, usihangaike kupiga piga kelele nyingi, ruti maneno mengi ya nini. Chukulia mtoto mzigo, tumie, afu unakuwa umemaliza kinyamwezi. Kwa hiyo ni hivyo. Na kuhusiana na kwamba hiyo inaonekana na wanawake wengi na nini, ni katika kazi ndio watu tunakutana nao, na warembo mnajua wanapenda vitu vizuri, na vitu vizuri pia vimeandaliwa kwa ajili ya warembo. Huwezi kuwa ni mrembo alafu unakosa, yani hujawahi kutumia kitu kama biscuit cake, hujawahi kuletewa, hujawahi kupeleka, uko so smart. Yeah. Kwa hiyo warembo wote hivi ndio vitu vyao. Yeah. Katika product bana, hii product ujue combination yake ilivyokaa, ukizipata zote inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu mfano kama hii biscuit cake, unajua biscuit cake mimi napendea ujumbe, lakini flavor yake sana sana mimi napenda flavor ya chocolate. Huwa kuna chocolate na strawberry. Kwa hiyo mara nyingi biscuit cake mimi naipenda kwa sababu hiyo, na uzuri wake unaipata full box kama hivi, na biscuit cake sio kitu cha kuharibika, umeona? Inakaa muda mrefu mpaka miezi 9 fresh. Kwa hiyo ukiangalia kama hivi, yeah.
Unaweza ukaona kama hivyo. So ni kitu ambacho kinakaa muda mrefu sana pia. Lakini kitu kingine ni Java Combo. Mi Java Combo naipenda kwa sababu hii unaweza ukanywea chai, unaona, unaweza ukala na marafiki kwa sababu zinakuwa zipo nyingi sana. Kula na marafiki au likichoyo, unaona. Lakini flavor zake na unapata mchanganyiko wa biskuti tofauti tofauti. Kwa hiyo Java Combo naipenda pia. Kwa hiyo ni product ninazozipenda sana ni hizo. Yeah. Asanteni kwa maswali yenu. Kama kuna swali jingine unatamani kuuliza, unaweza kuliuliza hapo kwenye comment. Lakini sisi huduma zetu ni zile zile. Karibuni ofisini kwetu Makumbusho, ujipatie product nzuri kwa ajili ya kumfurahisha mpenzi wako na kufurahisha wale wapendao. Lakini pia tunafanya delivery popote pale Tanzania. Lakini pia kitu kingine cha ziada ni kwamba ule utaratibu wetu wa kuzalisha fursa pamoja na ajira utaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hakikisha unakuwa karibu na page zetu Instagram una follow, ukikutana na clip hii TikTok una follow, ukikutana na clip hii YouTube hakikisha una subscribe ili kuendelea kusupport. Naamini tupo pamoja. Kwa hiyo asanteni.